Bidada Era alimwalika Mwamba Kangha katika pati itakayokwenda kufanyika usiku wa leo. Swali ni moja tu, kwa nini bidada huyu kila wakati anapenda kumwalika Mwamba, lakini pia aliomba namba yake ya simu? Tukisema anampenda, hapana. Bidada anampenda Mwamba anayefahamika kama Ryan, mjukuu wa mmiliki wa hii shule. Lakini pia tukisema labda amevutiwa na pesa zake, hapana. Mwamba ni maskini, hata mia hana mfukoni. Hasa tukaondoka na swali moja tu katika episodi ya kwanza, kwa nini anamwalika Mwamba na kwa nini alimwomba Mwamba namba ya simu siku ya kwanza tu alipoweza kufika hapa shuleni? Na kama ndio kwanza unajiunga na familia yetu, basi hakikisha unagusa alama ya kusubscribe, lakini kumbuka kugusa alama ya kengele pindi ambapo episode yote inatoka, basi unakuwa wa kwanza kuipata. Wakikuuliza wapi, waambie PVP Media Max, na mimi naitwa DJ Paul. Na bidada Era akasema nitamwagiza dereva wangu atakuja kukuchukua, sina namba yako ya simu ninayo, konda mwagizia mawasiliano yako, atakuja kukufuata, sawa. Na hata ilipoweza kufika mishale ya usiku, basi bidada alikuwa ameanza maandalizi ya pati. Kumbuka pati hii ni mahususi kabisa kuhakikisha kwamba Ryan anakwenda kupatana na Jehi. Kwa kupitia pati hii wameandaa, lengo ni kwamba hao wawili waweze kupatana. Kutokea vichochoroni mitaa ya Manzese ilionekana gari aina ya G-Wagon ikiwa taratibu imetoka kumchukua maskini fulani na mpeleka katika pati ya kitajiri. Mwamba akajishikilia bwana, si unajua tena alishazoea tukutuku zinazomtoa pale tu nyumbani na kumpeleka Kariakoo. Sasa siku ya leo Mwamba alikalia mchuma na alipoweza kufika katika maeneo ya pati, kwanza kaambiwa weka simu hapo, japokuwa pati hii si kama ya Pilidi. Hasa Mwamba Kangha alipoweza kuingia ndani hakuamini macho yake, mademu kama wote, alafu wanacheza tu ndani, wanakula shisha. Sasa vitu kama hivi sio vitu vyake na hajazoea. Basi bidada Era wakati anaendelea kuvisasambua viuno pale mbele, ghafla si akamwona Mwamba Kangha, ikabidi kusimamisha pati na kusema karibu sana Kangha, mgeni mpya kabisa katika eneo la shule yetu, na akatangaza kwamba mbele yako kuna vinywaji kama sita hivi. Vinywaji vyote hivyo bana vina kilevi, lakini sio kikali sana. Na kumbe bwana bidada Era aliweka madawa ya kulevya katika hivyo vinywaji vyote vitano, lakini kinywaji kimoja hakuweka madawa ya kulevya. Yeye akawa ndo wa kwanza kuchukua kinywaji, kumbe anajua kinywaji kipi ambacho amechukua na hakina madawa ya kulevya. Sasa Mwamba akaanza kusema jamani, mimi sinywi pombe, yani mimi sinywi pombe hata kama ina kilevi kidogo, mimi pombe sinywagi. Lakini wakaanza kusema kunywa, kunywa kwa ajili ya bidada Era, kunywa, kunywa. Mwamba akachukua kamoja akanywa mpaka akashindwa kutembea, na jamaa alijikongoja sana mpaka katika maeneo ya mabafu, akaosha sura yake akajitazama we. Basi jamaa alipoweza kurudi tena katika eneo la pati, akawa anaulizwa na bidada Era, mara ya mwisho kufanya mapenzi ilikuwa lini? Lakini jamaa alikaa tu kimya, hakuweza kujibu. Sasa bidada Jehi ambaye alikuwa mitaa hii akawa amepokea message, na hii message inasema unakumbuka tarehe 27? Alafu baada ya kusema hilo neno, mwisho wa siku akaambiwa na kuhitaji chumba cha pili, huku kuna mazungumzo. Kumbe alikuwa ni Mwamba Ryan. Basi bidada Jehi akatii wito akaingia katika hicho chumba na moja kwa moja akamkuta Ryan. Ryan akaanza kusema naomba unisamee, lakini bidada akauliza kwani kuna kosa gani umenifanyia? Lakini bidada akasema mimi katika maisha yangu kosa hilo nitaliweka siri mpaka nitakapoingia kaburini, sitowahi kukusamee na sitowahi kukuambia hata siku moja. Mwamba Ryan alichoka mwandambo, yani alijikuta haelewi kosa lake na anaambiwa hatawahi kuambiwa mpaka bidada anaingia kaburini. Huku upande wa pili bana, katika party ndo nimeshagundua kwa nini bidada Era alimwalika Mwamba Kangha. Kumbe bana wanamchezea michezo fulani ili angalau tu waweze kunogesha party. Wakaanza kumuuliza jamaa, vipi ungetamani kulala na msichana gani hapa mbele yako? Yani wewe kuwa huru, jichagulie msichana yeyote yule, ukifika tu na mkisi, afu baada ya hapo utaondoka naye, utaenda kulala naye huyo msichana, ndio mazima hiyo imepita. Alafu nikukumbushe tu kwamba humu ndani wote waliopo ni watoto wa kitajiri tu, kwa wamemleta huyu masikini angalau anogeshe party. Lakini Mwamba alisimama tu. Baada ya hapo akawaangalia warembo wote, hakuna aliyevutiwa naye, akaondoka akaingia katika kile chumba ambacho bidada Jehi alikuwa ameingia. Sasa kumbuka kwamba bidada Jehi yuko na Mwamba Ryan. Sasa namna ambavyo Kangha alikuwa anamwangalia huyu Ryan, tena alikuwa anamwangalia kwa hasira sana, kana kwamba kuna kitu wamewahi kufanyiana kabla. Na kumbe mtoto maskini Kangha katika shule aliyokuwa ametokea, shule ya kimaskini, jamaa aliongeza juhudi sana katika masomo kwa sababu kaka yake amewahi kuuliwa na huyu Mwamba Ryan. Kwa hiyo baada ya kupasua sana katika shule yake ndo akapewaga scholarship ya kuja kusoma katika hii shule bana, na lengo lake ni moja tu, aje kulipa kisasi kwa huyu Mwamba Ryan. Kwa hiyo kumbe anamjua huyu mtu. Sasa alichokifanya, kwa sababu alipewa nafasi ya kuchagua mrembo, yeye akanyoka moja kwa moja kwa bidada Jehi akampiga bonge la kisi tena mbele ya Mwamba Ryan. Sasa unajua bidada Era alifurahi sana mara baada ya kuona wawili hawa na kisi, kwa sababu yeye alikuwaga ni mchepuko wa Mwamba Ryan. Kwa hiyo anataka hawa wawili waweze kuachana ili aweze kuchukua basi ngome mazima. Sasa katika hilo hilo eneo la party bana, Mwamba Ujin kumbe alikuwa anatembea na mwalimu wake bana. Baada ya mezagamuano hiyo nyakati za usiku, mwalimu akawa anamkisi anamwambia bana, tukutane kesho darasani, hakikisha unasoma kwa Kwa bidii, sawa eh? Sasa kilichotokea jana bana kinatisha kweli kweli. Mwamba Rian mpaka dakika hii anakumbuka tukio zima, na kumbe jana alikuwa amemtembezea kichapo kizito Mwamba Kangha kwa kitendo cha kumpiga kisi bidada Jehi. Lakini siku ya leo basi mama yake alikuwa ametokea Ulaya, akawa amekuja pale na kusema kwamba mwanangu, nahitaji ujiandae kwa sababu mwakani nataka masomo yako yamalizie kule Ulaya, sawa eh? Ni mama ndo kwanza anaonana na mtoto wake, lakini hata hakumsalimia. Kilichofuatia ni maelezo tu na maelekezo ya nini cha kufanya. Mwamba Rian akabaki anamshangaa tu mama yake. Mwamba Rian hakutaka kuongea kitu chochote kile, akawa anawaza hapa gari ipi aende nayo shuleni, yani kichwa kinamuuma, anawaza katika hizi gari saba ipi aende nayo shuleni siku ya leo. Lakini mwisho wa siku akachagua gari mojawapo, huyu akaenda lake shuleni. Sasa Mwamba Kangha bana, leo katika shule hii ya kitajiri, si akakutana na mwanafunzi mmoja ambaye amewahi kusoma naye St. Kayumba zamani kidogo. Hasa kama unavyojua watoto wa kimaskini hatunaga kabisa sauti ndogo. Oya Mwambino, vipi aisee mwanangu Mwambino, kumbe uko hapa. Oya nikatae mimi bana, sikujui wewe Mwambino, Mwambino bibi yako mpumbavu nini wewe? Huwezi kuamini, rafiki mtu alimkataa Mwamba Kangha mazima, yani ni kama amjui kabisa na wala hawajawahi kuonana. Baada ya Mwambino kuweza kuondoka, basi marafiki wake wakaanza kumwambia, tulikukataza shobo katika shule hii, unatakiwa kuwa mtulivu, utajidhalilisha sana hapa. Jamaa kakazana, lakini mimi namjua yule Mwambino, tumesoma naye shule ya msingi. Lakini wakamwambia kaza. Sasa kama ambavyo nilikuwa nimesema, bidada Hera lazima atakuwa na mpango wake kuhakikisha kwamba Kangha anaingia katika mahusiano na bidada Jehi. Basi leo alipokuwa amekaa na wenzake akawa anaongelea mambo hayo hayo kwamba natamani hata kesho tu Kangha aingie katika mahusiano na bidada Jehi. Na kumbe bana, leo wakati anatembea tembea hapa shuleni, si ndio akakutana na Rian uso kwa uso bana we, watu ambao wamepigana siku ya jana leo wameweza kukutana. Sasa Mwamba akawa anakumbuka ni kwa nini jana aliweza kumkisi bidada Jehi. Na kumbe alipokuwa akifuatilia stori za Mwamba Rian ndio alikuja kugunduaga kwamba Rian ana mahusiano na bidada Jehi. Kwa hiyo kama akiweza kumkisi tu bidada Jehi atakuwa amemgusa panapo Mwamba Rian. Sasa kwa sababu ana kisasi kizito na huyu Rian, basi alijua kwamba hicho ndio itakuwa sababu ya wao kuanzia kwa ugomvi kao, na mwisho wa siku lazima kaje kufika mbali. Basi Mwamba Rian hakutaka mambo yawe mengi, akamgusa jamaa bega, japokuwa hakupoteza nyeti zake, ila baadaye akawa anaondoka zake. Mwamba akageuka nyuma akamwangalia Rian kwa hasira sana. Basi Rian akaelekea moja kwa moja kwa bidada Jehi akasema, kwa nini unamtumia yule kijana wa kimaskini kumuingiza katika mitego na kumfanya kama vile ni mpenzi wako ili uweze tuachana na mimi? Kwa hiyo Mwamba Rian anajua kwamba Jehi anamtumia Kangha kuweza kuachana na yeye. Na Mwamba Rian alipoona bidada yuko kimya, Mwamba akasema, si unanijua mimi siku zote vikwazo vyote na vitawanyishaga mbele yangu. Kwa kama umemweka Kangha kama kikwazo, tambua kwamba naweza nikamtawanyisha kabisa. Rian akawaambia vijana wake wahakikishe wanamfundisha adabu huyo Kangha. Basi taarifa ya kwanza kabisa, wakafika darasani wakatangaza, kama una urafiki na Kangha basi jiepushe naye, kwa sababu kimbunga kitakachomtimkia Kangha kama ukiwa naye jirani huenda kikakuhusu na wewe. Kwa hiyo jiepusheni naye sana. Watoto wa kimaskini wakamfikishia Mwamba Kangha habari ya kwamba anatafutwa, lakini mbaya zaidi ni kwamba wameambiwa wajiepushe naye. Jamaa akacheka sana akasema, kwa hiyo na nyinyi mmekubali kujiepusha na mimi kwa maelekezo ya vidada vyenzenu hivi. Mshikaji baada ya kuambiwa na yeye ni mwanamke, yani vidada vyenzao ndio vimeleta taarifa, alimaindi sana, akawa anarusha kibao, akamnasa, akamwambia mimi ni rahisi sana kujibizana, lakini sio rahisi kupigika. Sawa, zingatieni hiyo engo. Wakati huu bidada Jehi alikuwa anapita katika njia maeneo hayo hayo. Kwa bahati mbaya jamaa akazembea kidogo, yule jamaa maskini ndo akajipatia fursa hapa, akarusha naye ngumi moja ndi kwa Mwamba. Alafu ashukuriwe Mungu kwa sababu mwalimu ndo alikuwa anaingia. Sidhani kama Kangha angeweza kuacha ugomvi huo unaelea angani kiasi hicho, lazima angerudisha za kutosha tu. Na baada ya mwalimu kukamilisha matangazo yake, basi wakati huo huo Mwamba Kangha alikuwa anatoka, akawa anamfuata bidada Jehi, lakini bidada Jehi alikuwa na bidada Era. Sasa jamaa amewasimamisha watoto wa kike, lakini akawa anaogopa kuongea. Sasa bidada Era akahisi kwamba labda jamaa anataka kumtongoza bidada Jehi, ikabidi kusema ongea tu kaka, usihofu, ongea unachotaka kuongea, kuwa na amani. Lakini Mwamba akasema samani kwa ujinga niliweza kufanya siku ya jana, yani kumkisi bidada yeye aliona kama ni ujinga. Lakini bidada Jehi akasema sawa, usijali, mimi nikajua unanipiga kisi kama ni malipo ya vile ambavyo uliweza kuniazima shati, ndio maana nikawa sina namna, nikakubali tu kwamba uweze kunikisi. Lakini bidada Jehi alikuwa ananiongeza kidogo, akamshauri Mwamba Kangha aweze kuacha shule kwa sababu moto aliouwasha hawezi kuuzima hata kidogo, na ina uwezekano ikamtokea puani. Baada ya bidada Jehi kuondoka, alibakia Hera pamoja na Mwamba Kangha. Basi wakaanza kujadili hapa. Bidada akawa anamuuliza Hera, kwa nini umeweza kumpenda wewe Jehi? Kwa nini uliweza kumkisi yeye? Alafu jamaa akajibu akasema, niliweza kumkisi yeye kwa sababu ndiye mwanamke mrembo kuliko wote hapa shuleni. Hili jibu lilimuumiza sana Hera kwamba mimi sio mrembo, si ndio? Sasa mishale ya usiku sana, bidada Hera akamtembelea Mwamba Rian na akamwambia kwamba ni kwa nini unakaa mnyonge namna hiyo? Hivi unajua kuna njia rahisi sana ya kumrudisha bidada Jehi katika moyo wako. Mbinu ya kwanza ni kushauri, kwanza tafuta mwanamke mwingine, anza kudeti naye. Yeye atakapoona unadeti na mwanamke mwingine atajikuta anaanza kukupenda tena. Lakini Mwamba akasema, mbadala wa kufanya haya yote, naomba unisaidie kutafuta siri ambayo bidada Jehi anayo, kwa sababu inaonekana Jehi ana siri ambayo hataki kuniambia na ndio imesababisha yeye na mimi kuweza kuachana. Basi bwana we, bidada Hera anaongea kimahaba.
Sana kwa jamaa kwamba usihofu, hiyo siri mimi nitakusaidia kuitafuta na ndakwambia ni siri gani ambayo Jehi anayo. Hasa huku upande wa pili Jehi alikuwa anakunywa pombe na mwamba Hujin. Huyu Hujin kumbuka ndo anadeti na mwalimu wake. Hujin akawa anamuuliza bidada Jehi ni siri gani ambayo unayo inayosababisha uweze kumwacha yule jamaa, lakini wakati huo naye simu yake ikawa inaita, naye bidada Jehi akagundua kwamba jamaa anakwenda kupokelea simu mbali, huenda naye pia ana siri yake. Lakini dakika hiyo hiyo bidada Jehi akapokea video fulani katika simu yake, na hii video inaonyesha tukio ambalo bidada alilifanyaga mwaka jana, na akaambiwa kwamba hili tukio tutakwenda kumtumia baba yako. Bidada Jehi alichanganyikiwa kuona habari hizo, kwanza akajikuta mpaka anatetemeka, macho yake akawa mekundu ghafla. Inaonekana ni bonge la siri ambalo linamkabili katika maisha yake. Hasa kujua siri hiyo ni siri gani, tukutane katika episode ya 3. Kumbuka inatoka sasa hivi. Wewe hakikisha tu kwamba umegusa alama ya kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, lakini pia usisahau kugusa alama ya kengele.